Kuja kukagua, alibaini kuna matumizi ya karibia milioni 10, nyaraka zake hazikuwepo, na aliposema nyaraka hazipo, nyaraka hizo zilifuatwa na zikapatikana. Niombe sana waheshimiwa madiwani na mkurugenzi akiwepo hapa, sitaki jambo hili lijiflect tena mwaka ujao wa fedha. Haingii akilini, umepewa fedha umezitumia na nyaraka unatakiwa kuwa nazo, na ni fedha za umma, mpaka uje ukumbushwe na CAG. Haingii akilini, tunaye internal auditor, mambo ya nyaraka anayaona, management inaambiwa, kamati ya fedha inajulishwa, tunasubiri CAG atakapokuja ndio swala la nyaraka zile zipatikane. Maana yake kuna dalili ya ujanja ujanja unafanyika kwenye halmashauri. Kuna dalili ya kutumia fedha bila kutunza nyaraka, na ukiambiwa nenda kalete nyaraka, unaenda kuziokoteza na kutafuta kwa njia ambazo unazijua mwenyewe. Kama umeenda safari, kama umelipia mafuta, kama umelipa na posho, kama umenunua stationaries, kama umefanya spending ya aina yoyote, lazima nyaraka zinazoonyesha matumizi ya hiyo fedha iweze kupatikana mara moja. Kwa hiyo mheshimiwa madiwani, msikubali mambo haya yaendelee kutokea. Mnayo kamati ya usalama ya wilaya, mkiona kuna matumizi miezi mitatu kota ya kwanza yanaonekana milioni 3.5, nyaraka hazionekani, internal auditor amesema, miezi mingine mitatu inakuja jambo hilo halijamalizika. DC ana vyombo vyote, na nimekutana nao leo, nimewaambia vyombo nilivyo navyo mkoani viko hapa hapa wilayani. Kwa hiyo kama kuna watu wanatumia fedha bila kuweka documentation proper, tuanze ukurasa mpya ili tuhakikishe mambo yetu kwenye wilaya yetu yanakwenda vizuri. La pili, tumuimarishe internal auditor wetu. Internal auditor wetu ndio jicho, kwanza ni jicho la halmashauri, ndio pua ya mkurugenzi, ndio masikio ya mwenyekiti, ndio miguu ya halmashauri yetu. Yeye tumemwajiri hapa, tumemleta hapa, kazi yake ni kufuatilia mambo yote yanayotekelezwa kwenye halmashauri, kuona mapungufu yaliyopo, kutoa taarifa kwenye halmashauri yetu. Kuna upungufu hapa, kuna matumizi yasiyoridhisha hapa, kuna mradi hauendelee inavyotakiwa. Tunachukua hatua mapema kabla mambo hayajaharibika. Na mimi nataka niseme hapa, nitaweka utaratibu wa kila miezi mitatu kufahamu internal auditor amesema nini kwa halmashauri na halmashauri husika imechukua hatua gani, ili tujue tatizo liko kwa internal auditor au liko kwenye management ya halmashauri yetu. Kwa hiyo tumuimarishe internal auditor. Sisi madiwani hatupo kila siku hapa. Leo hapa mmelezi hoja msingi sana hapa. Mkienda nyinyi kusimamia, na mnasimamia tu. Unasema huyu anaswaga ng'ombe wako 200. Mbona tunaona hapa malipo amelipa ng'ombe 50? Jambo dogo tu. Halafu tunatumia ujanja ujanja, madiwani hamtaki kwenda kusanya. Wanasema hawaendi kusanya. Ni sawa na kuweka polisi kwenda kusimamia. Wakienda madiwani